Shule ya upili ya wasichana ya Changamwe Girls ina kila sababu ya kutabasamu kwa kupokea hundi ya 500,000 pesa taslim kutoka kwa kampuni ya kuzalisha umeme ya KenGen ili kuzidisha ujenzi shuleni humo. Kampuni hiyo ambayo inalenga kuinua jamii kupitia wajibu wa taasisi kwa jamii imeweza kudhihirisha juhudi zake kwenye shule hiyo ya Changamwe. Kulingana na mwakilishi wa kampuni hiyo Sam Olo, ameweza kufafanua jinsi walivyojiandaa kwa miradi thabiti ili kuhakikisha jamii inapata manufaa na kusaidia kwa njia moja au nyingine.
Sam Olo, I'm a representative of KenGen, coming from the local fraternity of KenGen. KenGen, as you know for sure, is a wide organization. I'm representing KenGen in this particular facility. The intention was to officially come and hand over a gesture out of our CSR policy, because we have a CSR policy that essentially deals with education, education being one among them. Ours was just to give this gesture after a request from the office of the MP. All that was we have. Although we have much, we have a good foothold in Changamwe area because of the facility that we have next to Changamwe. Kipevu is actually in Changamwe.
Hata hivyo, mbunge wa eneo hilo Omar Mwinyi Shimbwa hakusita kujitokeza na kutoa shukrani zake kwa ajili ya hundi hiyo iliyotolewa. Vile vile amewataka wanafunzi kutia bidii masomoni huku akiwashauri wazazi wazidishe mkazo kwa wanafunzi wao ili wawajibike shuleni. Mwinyi pia amewasihi washikadau mbalimbali wajitokeze ili kutia nguvu hasa katika masuala ya elimu.
We are very happy to have received a check from KenGen worth 500,000. This is in response to our request that we made to them to put up some toilets. The budget was 2 million shillings. At least KenGen has come forward with 500,000, which is a kind gesture we really appreciate. We are also equally asking other partners to come forward to assist this school. It's a new upcoming school, very promising.
Nikiripotia Runinga Fix kutoka eneo bunge la Changamwe, jina langu ni Raymond Muruu.
Changamwe Girls High School hoya! KenGen hoya!
FIXTV, we can fix it.